Life stuff nigga. You don't know me to kill rappers. They don't grow, need to reach plus nigga. You can go on as a rap faster, but my mind deep slow, I'm turning pain to gain, deep to vein. My life is 10 over 10. Jana so leo nigga, we can be the same.
Mashavu ya kutosha yawafikie wanangu wa Anikalo Gypsum Powder, Anikalo Wall Put. Mzigo unapatikana Tanzania zima pia. Hakikisha unaboresha muonekano wa nyumba yako kwa kutumia Anikalo Gypsum Powder, Anikalo Wall Put. Sasa niambie, mwaka huu hujaingia kwenye nominees.
Mimi msanii mzuri kinoma, yani mimi ndo dada.
Aha, sasa mbona hujachukua tuzo zedywady? Akachukua Dipa.
Okay, Dipa.
Karibu sana, niko na exclusive na zedywady, female rapper MC kutokea A-Town. You are did know. Karibu. I told you, you are did know. A-Town in the building. zedywady, female rapper, female MC. Mambo vipi mtu wangu?
Fresh mambo.
Mitikasi.
Iko poa.
Salamu za wana hip hop zinajulikana mtu wangu. Sipate hata vesi hata mbili. Line hata nne hivi.
Nilijua unaniambia nisalimie Kinige. Mimi sijui kusalimia Kinige, unajua. Yeah, it's on. Wezi nzima I'm on fire, nakausha kama dryer, fungasha be gone. Nasikia umejipanga uko standby. Uko standby. Bye.
Upo standby. Bye. Hatari sana. zedywady, female rapper, female MC, A-Town, you are did know.
Yeah.
zedywady, tuanzie hapa kwenye dada. Ile ilikuwa ni album au single?
Dada ni single lakini ni ngoma fulani hivi heavy sana, michano sana, ni ngoma ambayo inapendwa sana, kwa hiyo na video yake inakuja soon, so watu wawe karibu na social media zangu kwa ajili ya kupata kitu kikubwa. Yeah.
Mimi nimepita chocho nyingi sana, sijaweza kuisikia dada. Hebu niambie imepenya penya hadi imefika wapi?
Dada inapigwa sana. Kiukweli kati ya ngoma zangu ambazo nimechana sana, basi Dada ni ngoma ambayo inapendwa sana. Yaani ukiachana na Since Day One, Dada ni ngoma ambayo inapendwa kinoma.
Okay. Kama nilivyosikia mimi kuna ujio pia wa album. Inamaanisha dada itakuwa ni ngoma ambayo heavy sana, huenda ikabeba jina la album.
Inawezekana basi Mungu akitujalia, lakini album nadhani itakuja mwisho wa mwaka huu na tutafanya kitu kikubwa pia kwa ajili ya kuitambulisha, so watu wawe tayari. Lakini Dada ni kama kuwachokonoa fulani hivi, yani kwamba nawagusa nipo au sipo.
Idea ya dada ilitoka wapi mtu wangu? Hebu niambie.
Dada ni jina ambalo kwanza nilipewa na mashabiki, sijajipa mimi mwenyewe. That's why unaona watu mara nyingi wananiita dada, unajua ile zedywady kama inaenda kupotea. Kwa hiyo ni jina ambalo nilipewa na mashabiki, so that's why kuna ngoma inaitwa Dada. Yeah.
Kwa hiyo yani mashabiki wameona kuwa the game unalolifanya, mziki wako unastahili kupewa heshima ya dada.
Yeah, because I'm not a queen, wala sigombani crown ya kuwa queen wala sijui hip hop queen, sijui vitu gani vitu gani. Mimi ni dada, yani mimi ndo dada yao, ma queen, ma king nini, mimi ndo dada yenu.
Kwenye dada umeniambia hapo kuna kama uliwachokonoa fulani hivi. Ili imekaaje hiyo? Ni kina nani hao?
Sijasema nimechokonoa mtu.
Uliwachokonoa kina nani?
Ila nimefanya kuwachokonoa fulani hivi, yani mnaniona ama yani ni kama nipo, yani afu nakuja na kitu fulani hivi kikubwa kinoma.
Hatari sana. Dada anakuja sio?
Yeah, dada anakuja soon.
Okay, zedywady, tuongelee game letu la A-Town. Wewe ni moja ya female rapper, female MC. Upande wa wanawake sio wengi sana, lakini wewe ni moja ya watu watatu au wanne wanaofanya fresh. Game lenu upande wa A-Town limekaaje? Unaliona wapi pia, na hebu niambie vitu sumu gani ulikuwa unazo pia leo unaweza ukazitema?
Kiukweli naweza kujizungumzia mimi mwenyewe kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikifanya jitihada kwenye mziki wangu mimi, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo naweza nikajizungumzia mwenyewe, maana inaweza ikazua utata. Yaani namuongelea mtu kwa nini namuongelea mtu wakati interview ni yangu? Kwa hiyo Kwa game ya A-Town namna ambavyo inaenda mimi naona iko sawa. Producers wako wazuri sasa hivi tofauti na nyuma. Tunafanya mziki mzuri, kama tuseme kama Bruce ametoka na ngoma ile imefanyika Arusha, imefanyika na msanii wa, I mean, producer wa Arusha. Kwa hiyo watu wana Daki.
Producer nani?
Kwa hiyo watu wanaona namna gani ambavyo game ya Arusha inaenda. Watu wanaona namna gani game ya Arusha inasogea, wasanii wazuri kutoka Arusha. Kama walivyozoea kwamba Arusha ni wagumu kinoma, lakini tunachana afu mapiskali yani hivyo.
Niambie, Zedward ni msanii wa aina gani pia, na upande wa management unajipushi mwenyewe, kuna watu wako nyuma yako wanakusupport na vitu vingine kama hivyo?
Yeah, kuna watu wako nyuma yangu wananisupport kama team yangu ya Noisemaker, ile ni familia yangu, Lick Touches.
Noisemaker Production.
Yeah, Lick Touches, pia DX. Pia nina teamwork, sina management ila nina teamwork ambao kila mtu ana kazi yake kwenye mziki wangu. Kuna ma digital creator, kuna mtu ambaye anahakikisha shows zangu zinaenda sawa, kuna mtu ambaye anahakikisha Zedward kwenye show, yani ma stylist na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nina teamwork ya kufanya nao kazi, ila sina management. So mimi ndo naongoza vitu vyangu vyote.
Kwa hiyo huenda labda kuna watu wanakutazama kupitia Kiswahili TV pia wangependa kummanage Zedward. Ni swala la kuja kukaa chini na kuongea, sio?
Of course, kwa sababu unajua msanii siku zote ndo anamlipa manager, sio manager anamlipa msanii. Manager kazi yake ni kuhakikisha kila kitu kiko sawa, na nilivyoona kwamba management nyingi zinanizingua haziendi na mimi sawa, kwa sababu nilishai kupita kama kwenye management mbili, moja iko Kenya na nyingine ilikuwa hapa hapa TZ. Kwa hiyo nikaona haziko sawa kwa sababu wao wanataka kunicontrol mimi wakati mimi ndo nataka kumuongoza manager. Sijui kama unaelewa. Hiyo ndo maana ya kuwa na manager. Yaani manager wewe msanii ndo unamlipa, sio manager akulipe. Umeona? Kwa hiyo nikaona kwamba mbona kama zinanizingua, so nikatengeneza teamwork ambayo sasa hivi ndo nafanya nao kazi na ninaona kiukweli mziki wangu unaenda. Yaani kuanzia nimetengeneza teamwork, tumekaa sawa kwa sababu pia ni watu ambao tunaelewana. Naona mziki wangu unasogea.
Kwani Zedward tukiongelea management, hiyo management unaichukuliaje? Yani ni kitu ambacho kinatakiwa kiweje, kisimamie vitu gani kwa msanii?
Sijui nikwambiaje, lakini swala la management ni kubwa sana. Yaani tukianza kulidadavua hapa hatuwezi kulimaliza leo, lakini management inatakiwa kujua kila kitu cha msanii. Na msanii ndo anatakiwa kuongoza management yake kwamba tunataka kufanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kwa sababu yeye ndo anatoa pesa. Yaani mimi hapa ndo natoa pesa kwa ajili ya nyie kufanya kazi zangu. Umeelewa? Kwamba tunaachia ngoma ndio. Manager tafuta interviews. Manager tafuta stylist, tunataka kushoot. Manager, yani manager mimi ndo ninamlipa, mimi ndo ninamdirect kwa kila kitu. Sijui kama unaelewa. Yeah. Kwa hiyo swala la management ni swala kubwa sana. Yaani tukisema tulianze kuliongelea hapa hatutalimaliza leo.
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu gani? Mimi ninavyosikiaga huenda Bongo management ziko kama sio mbili ni tatu. Kwa sababu na wanavyoongelea management ni issue ambayo hata Zedward anakula nini leo usiku inatakiwa ajue.
Ni issue nzito. Yeah, hivyo. Yaani management inatakiwa ifanye, yaani mpaka time yako ya kulala. Umeona? Manager anatakiwa awe anaijua, yani hivyo. Kwa hiyo yani sijui nikwambiaje, lakini swala ni kitu kikubwa sana.
The big issue.
Si.
Aniambie Zedward,
Na Arusha hamna manage. Yaani hamna manager ambaye anajua, sijawahi ona, yani hamna manager ambaye anajua namna gani ambao ya kufanya kazi na msanii. Kwa hiyo sijaona bado.
management ni kampuni fulani inahitaji iwe na mkwanja mrefu sana, sio?
Mkwanja unatoka kwa msanii.
Zedward niambie, mziki wako,
Ukitaka mtu akupe pesa kwa ajili ya mziki wako, huyo ana invest kwenye mziki wako ili baadaye wewe uje ufanyaje, umpe hela. Umeelewa? Kwamba unairudisha ile hela yake mara mbili ya ile alokupa mwanzo. Sio kama unaelewa? Lakini management ni wewe ndo unailipa kama msanii.
hebu niambie wewe ni upcoming female MC, upcoming rapper. Unahisi ni mtu akahitaji kuwekeza kwenye mziki wako, sio kwamba atakuwa anapoteza hela yake kweli?
Kwa nini apoteze hela yake?
Watu wengi wanataka chakula ambacho kimeshaiva kiko jikoni.
Wakati kwanza niseme kwamba mtu akitaka kuinvest kwenye mziki wangu ni kitu kirahisi sana, kwa sababu ndo msanii pekee wa Arusha wa kike ambaye nimefanya show nyingi. Ni msanii pekee wa kike Arusha ambaye najulikana, nimeenda viral, ambaye ni upcoming. Unajua nimeenda viral, nimefanya interview kwenye mamedia makubwa, so najuana na watu wengi, nina connection nyingi. Kwa hiyo mtu akisema invest me kwenye mziki wangu ni sawa na kunipiga teke pa.
Pesa itarudi kweli?
Yeah, inarudi. Kwa nini sirudi? Kwa sababu pia naingiza pesa kupitia digital platform. Kwa hiyo lazima.
Digital platform tunaongelea Boomplay.
Yeah, uko Audiomack na Spotify na vitu kama hivyo.
Kule mpaka sasa hivi ushamenya mpunga kama kiasi gani hivi kwenye mziki wako mpaka leo? Maana umesema unaingiza mpunga.
Ni siri yangu, ndio maana unaona naandaa album, nataka kufanya event. Yeah.
Lakini mpunga unaonekana unaeleweka?
Unaeleweka?
Aha. Okay, Zedward umeniambia wewe ni rapa mmoja mkali wa A-Town ambaye anajulikana zaidi kuliko wengine. Mliingia kwenye nominees pia wewe na wasanii wenzako Trixie, Diparato, lakini pia Diparato yeye ameweza kuchukua tuzo hata mbili.
Yeah.
Wewe huna tuzo hata moja. Wewe unasemaje kuwa wewe ni msanii pekee ambaye unajulikana zaidi wa A-Town?
Sijasema mimi ni msanii pekee ambaye najulikana zaidi. Nimesema ni msanii pekee ambaye ni upcoming, nimeenda viral.
Aha, sasa mbona hujachukua tuzo Zedward? Akachukua Dipa.
Okay, Dipa, kwanza sio vibaya niseme kwa Dipa kuchukua tuzo kwa sababu ni moja ya heshima. Unajua, tumeingia kwenye nominees watu wengi, kwenye tuzo watu wengi kutokea Arusha. Na nakumbuka mwaka juzi tulikuwa wasanii wanne kwenye kipengele kimoja cha Best Female Reggae and Dancehall. Unajua kipindi kile nimetoa Unatokaje. Na mimi ni rapper. Watu wengi kwanza walishangaa kwa nini nimeingia kwenye kile kipengele kwa sababu wanajua Zedward ni rapper, unajua eh? Kwa hiyo alivyochukua Dipa tuzo ni heshima, ametuheshimisha Arusha, ameheshimisha wasichana wa Arusha, na actually wasichana kutokea Arusha ndo tunafanya vizuri kuliko hata wanaume. Unajua eh?
Really?
Sijachukua, yeah. Angalia game.
Kuna mabraza zenu ambao wanawakilisha.
Sijaongelea.
Ni kwamba unamaanisha kuwa wanawake nyinyi ndo mnachukua tuzo, mabraza waleti tuzo. Kwa hiyo nyinyi ndo mnafanya vizuri.
Mbona Warriors from the East wamechukua tuzo mwaka huu? Nachokimaanisha ni kwamba listen, nachokimaanisha ni kwamba yaani naongea kitu cha kweli.
Nyinyi si mmechukua mara mbili?
Nachokimaanisha ni kwamba sasa hivi Arusha ambao tuna trendi sana ni wasanii wa kike. Sijui kama unaelewa. Yaani wasanii wa kike ndio tumeishikilia game, na sio sasa hivi tu, ni kama miaka mitatu, yani mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu, na tutaendelea kushika kwa sababu tunaonyesha jitihada, unajua, alafu pia tunafanya kitu kizuri.
Mabraza jitihada hawana kabisa.
Sisemi wanaume wafanye vizuri, lakini tunaonyesha jitihada sana kwa wasanii wa kike. Ndio maana unaona tumeingia kwenye tuzo, tumefanya vizuri, Dipa amechukua tuzo na ni kitu cha heshima kwetu. Sisemi kwamba mimi sichukui tuzo kwa sababu mimi sio msanii mzuri. Mimi msanii mzuri kinoma, yani mimi ndo dada.
Sasa niambie, mwaka huu hujaingia kwenye nominees, sio?
Yeah.
Kwa nini?
Sikuingia kwa sababu nilikuwa na vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hiyo nikaona hata nikiingia kwenye tuzo sitaitendea haki, unajua. Na ni vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wangu. Yaani ni vitu vya kifamilia zaidi.
Zedward, moja ya kitu ambacho nahisi kilikukwamisha ni Zedward sasa hivi ni mama, sio?
Mama, kuwa mama hakuwezi kunikwamisha kufanya kitu.
Zedward ana mtoto mdogo.
Nina mtoto ndio, kwa nini nikatae? Yaani mimi ni mama, afu mimi mama mzuri sana, naitwa Mama Aira. Kuwa mama hakunifanyi mimi niache kufanya mziki, hakunifanyi mimi niache kufanya harakati zangu nyingine, no. Kuna muda wa kuwa na mtoto wangu, kuna muda wa kufanya vitu vingine. Na sikuingia kwenye tuzo mwaka jana kwa sababu ya nje, sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu kiukweli, yani nisingeweza. Na hata ningeingia nisingeonyesha jitihada kwamba nahitaji hii kura. Yani nilikuwa kwenye situation ambayo nisingeweza kufanya kitu chochote.
Okay, Zedward, wewe sasa hivi ni mama, mashabiki zako wanaokutazama kupitia Kiswahili TV ungependa kujua pia baba mtoto ni nani? Wanaweza kujua?
Mbona limekuja ghafla? Kwani watu hawamjui jamani?
Pia kuna wengine pia wamjui lakini wanakutazama.
Wamfuatilie kwenye mitandao yangu ya kijamii, nitamposti siku sio nyingi. Wasubiri kuna.
Yuko kwenye, ni msanii pia?
Sio msanii.
Yuko kwenye production.
Unajua si date na mtu kwa sababu ya kazi ama kwa sababu ya kitu, na date na mtu kwa sababu yeye ni yeye, yani kwa sababu ya heshima yake, utu wake, hekima. Unajua mimi napenda mtu mstaarabu, napenda mwanaume mstaarabu na pia mchangamfu. Yani awe mstaarabu afu mchangamfu.
Mimi ningependa kujua yuko kwenye kiwanda hichi hichi cha muziki.
Yuko kwenye kiwanda hichi cha muziki. Kwani hamjui Lick Touches jamani, ama mnataka tu kunikoroga?
Aha, kuna mashabiki zako ingekuwa hawajui, mimi mwenyewe nilikuwa sijui, bora hata nimejua.
Mnanikoroga bwana. Mnataka kunikoroga tu.
Zedward, niambie hivi sasa hivi wewe ni mama, hivi majukumu ya umama, mziki hayatakupunguzia kasi fulani hivi wewe katika kutazama tu kama vile majukumu yameongezeka, utakuwa free tena sana? Kiswahili TV inabidi tukikuhitaji tuje nyumbani, huwezi kuja tena ofisini. Imekaaje hiyo?
Hapana. Kwanza kuwa mama ni kitu kizuri sana, na niseme kati ya ndoto zangu kubwa ilikuwa ni kuwa mama. Unajua mimi napenda sana familia, napenda sana watoto. Kwa hiyo majukumu yameongezeka kwa sababu ya kuwa mama, lakini yananiface, yananifanya akili yangu inazidi kupanuka zaidi. Yani yananifanya ni ule muda ambao nilikuwa napoteza. Unajua hakuna kitu kibaya kama kupoteza muda. Kwa ule muda ambao nilikuwa napoteza, sasa hivi ndio muda wa mtoto wangu sasa, yani nakuwa naye karibu. Lakini juzi nimetoka Dar kufanya show, na kama wiki tu nimerudi. Nilikuwa niko Dar kama almost wiki mbili. Nilikuwa nafanya show, nimefanya show, nimefanya workshop.
Ulienda na mtoto?
Yeah, nimeenda na mtoto wangu, nimeenda na familia yangu yote, pamoja pia na baba mtoto wangu, sababu pia na yeye alikuwa anafanya kazi. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo mtoto wetu hatuzuii sisi kufanya kazi, kwa sababu tunafanya kazi kwa ajili yake.
So we na ba mtoto mnaishi pamoja, sio?
Sisi ni wanandoa
Na ndio mmefunga kabisa.
kabisa, na sherehe mtakuja mtakula, karibuni.
Hongera sana.
Nitawaalika.
Okay, Zedward, kuna baadhi ya wasanii wengi baada ya kuzaa na kuingia kwenye majukumu ya kifamilia walifeli kimziki, walishindwa kupiga hatua.
Yeah. Yeah.
Kwa upande wako umeliekaje ili kuhakikisha kuwa zinaendelea zile zile?
Kitu kikubwa najua ni kupata mtu ambaye hataki kufanya kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Yaani hathamini kitu chako. Lakini baba mtoto wangu mimi anathamini kitu changu kwa sababu amenikuta nacho na anajua namna gani ambavyo mimi nakithamini na nakipenda. Kwa hiyo hawezi kunizuia mimi kufanya mziki kwa sababu eti nina mtoto. Wala mimi siwezi kumzuia kufanya mziki. Yaani kama mimi nitaacha mziki basi na yeye ataacha kuproduce, ataacha kuimba. Kwa sababu tutakuwa tumeamua wote kama familia kwamba tuache mziki sasa. Tusubiri yeye arejee, atakuwa msanii au atakuwa producer, tumsupport. Lakini kama mimi nitaacha mziki basi na yeye ataacha mziki. Iko hivyo.
Mtoto ni wa kike?
Yeah, wa kike.